Je, hapa nchini na leo kwenye kile ambacho tutajadili ni kuhusiana na madaktari kutoka moja kati ya shirika lisilo la kiserikali ambao wanafanya tafiti katika maeneo ya vijijini kuhusiana na masuala ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Hilda,
Moja kati ya lengo kubwa ambalo shirika hili lisilo la kiserikali linafanya la Remote Care Research Organization ni pamoja na kuangalia zaidi elimu inafikia katika maeneo ya vijijini na hasa kinga ikichukuliwa kwanza. Anasema kinga ni bora kuliko tiba. Tunaye hapa mkurugenzi wa shirika hili la Remote Care Research, Dr. Alexandra Ngatuni, karibu sana.
Asante sana.
Tuko pia na Dr. Olga Swai ambaye ni mratibu wa kitengo cha magonjwa yasiyoambukiza, karibu sana.
Shukrani sana.
Tuko pia na Dr. Frank Gendo ambaye ni mratibu wa masuala ya utafiti na ubunifu, karibu sana. Karibuni sana.
karibuni sana.
Naam, na pengine tuanze na Dr. Alex kutuambia zaidi kuhusiana na kile ambacho shirika hili mnafanya na mnalenga kubadilisha vijijini.
Tukianza, hii ni asasi isiyo ya kiserikali ambayo imesajiliwa. Lengo kubwa tuliona kulikuwa kuna ongezeko kubwa la magonjwa yasiyoambukizika hasa kwa nchi zinazoendelea. Kipindi cha zamani vitu vilivyokuwa vikubwa ilikuwa magonjwa ya kuambukizika ambao kulikuwa tuna shida ya malaria, wengine walikuwa wanapata shida ya HIV na magonjwa mengine, lakini kutokana na mabadiliko ya maisha imepelekea kwamba kuna ongezeko kubwa la magonjwa yasiyoambukizika. Na kwa elimu kwa upande wa mjini at least watu wengi wana taarifa na wanauelewa, ila vijijini hali imekuwa si kama tunavyotegemea. Kuna tafiti zilifanyika karibuni, ilifanyika katika wilaya ya Rombo na tafiti ya mwaka 2023 ilionekana kwa magonjwa yasiyoambukizika, shinikizo la juu la damu, sukari, imeonekana 64% ya walioshiriki kwenye tafiti walikutwa nayo. Kwa hiyo kutokana na hiyo shida na hayo mambo tukaona kwa kweli tutengeneze shirika na tujihusishe na hilo jambo.
Na kwa hiyo mnaanzia Rombo.
Kwa kuanza tunaanzia Rombo.
Kwa mnapoenda kule ni kitu gani ambacho mnaenda kukifanya sasa?
Kuna mipango mingi.
Yeah.
Ya kwanza ni uchunguzi. Kutoka uchunguzi inafuata mpango wa pili ni utoaji wa elimu. Na baada ya hapo tutafanya pia tafiti. Malengo ya tafiti ya kwanza ni kujua ukubwa wa tatizo, na cha pili ufuatiliaji baada ya mipango mingine ambayo tulipanga ya kufuatilia.
Sasa Dokta, unadhani ni kwa kiasi gani tafiti zimefanyika hapa nchini kuhusiana na hali tulionayo kama taifa ya magonjwa sio ya kuambukiza? Kwa sababu mara nyingi tumesikia madaktari wakizungumza kuhusu lifestyle, lakini kama bado hatujapata ile scope ile, ni kwa kiasi gani taifa limeathirika na hii hali ya magonjwa sio ya kuambukiza?
Tafiti ziko zimeshaanza kufanyika na kwa tafiti pia zimeonyesha kwamba karibia 85% ya watu ambao wanaishi kwenye nchi zinazoendelea na Tanzania ikiwemo wanaishi pengine na magonjwa yasiyoambukiza. Lakini pia kwa tafiti za shirika la afya zimeonyesha pia 35% ya watu kwenye nchi zetu zinazoendelea wana shinikizo la juu la damu.
Ndiyo.
Na 10% wanaishi na kisukari. Kwa hiyo bado tunatamani tuendelee kuweza kujua sasa kwa mazingira yetu kabisa tupate zile data nzuri za kuweza kujua kwa kiasi gani ile tatizo lina ukubwa gani, ili tuweze kujua sasa tukitengeneza sera za afya zinatusaidiaje kuweza kulipunguza ile tatizo na watu waweze kufanikiwa zaidi.
Naam. Labda Dr. Swai, tukumbushane tu hapa tunapozungumzia magonjwa yasiyo ya kuambukiza ni magonjwa gani? Kwa sababu mtaalamu mmoja alimsikia anasema kwamba hata changamoto ya afya ya akili nayo inaingia kwenye hilo kundi. Daktari.
Shukrani sana. Kwenye magonjwa yanayokabili binadamu tunaweza kuyaweka katika makundi makubwa mawili. Na kundi la kwanza ni magonjwa yanayo Ambukizwa na kundi la pili ni magonjwa yasiyoambukizwa. Kama ulivyosema Goodluck, afya ya akili, changamoto za afya ya akili inaingia pia katika magonjwa yasiyoambukiza, lakini kuna magonjwa mengine mbalimbali, kwa mfano magonjwa ya moyo, magonjwa ya mfumo wa hewa.
Yes.
Kuna baadhi ya magonjwa ya mfumo wa hewa yasiyoambukizwa, kuna saratani, shinikizo la juu la damu na sukari ambayo ndo tunayaona sana kwenye jamii zetu. Yeah.
Na sio zamani ilikuwa ni kwamba magonjwa kama hayo unakuta labda yanaendana na umri, kwamba mtu ambaye ni mzee ndio unakuta anapata hizi changamoto.
Lakini sasa hivi ni tofauti.
Imekuwa tofauti. Vijana pia unakuta na wenyewe pia wanakuwa na changamoto kama hizi, na kwa sababu na nyinyi ni vijana na mmeamua kushughulika na haya mambo, pengine hiyo ndio sababu ya kuona kwamba hali inazidi kuwa mbaya. Na sababu hasa ni nini, daktari?
Ya, sawa, shukrani kwa swali zuri. Kwanza visababishi ni vingi. Kwa kitaalamu, kwa Kiingereza wanaita risk factors.
Yeah.
Kwa hiyo kutokana na mabadiliko ya mfumo wa maisha, watu kuto kujishughulisha na mazoezi, mfumo lishe, vyakula sasa hivi ni tofauti zamani na sasa hivi watu wanavyokula. Imeonekana kwamba hata zamani ilikuwa inategemea wazee wanakuwa na hiyo tatizo, ila sasa hivi hata vijana kuanzia miaka 30 mpaka 20 wanapata shinikizo la juu la damu na wengine wanapata sukari. Kwa hiyo sisi lengo kuu ndio ni hatuwatengi, tunataka watu wote.
Yeah.
Ila lengo kuu la kuanzisha kwa hili shirika tulikuwa tunataka wale watu ambao hawafikiwi kwa urahisi. Na watu ambao hawafikiwi kwa urahisi ni maeneo mengi ya vijijini, kutokana na huduma za afya zimefika ndio, lakini hazijafika kwa inavyohitajika. Kwa hiyo ni kama tunataka huduma ya afya ifike kwa kila mmoja wao. Kwa hiyo ilikuwa ndo lengo kuu. Hata ukiangalia the title of the organization, umeona remote. Remote means something ambayo iko in distance, ambayo not easily reached.
Yeah.
Sawa? Yaani kitu ambacho kiko mbali.
Ndani ndani huko.
Ndani ndani. Sawa. Na ukiangalia hata kwenye program zetu nyingi zinaenda ndani ndani. Kwa hiyo tutakuwa tunakuwa na kambi mbalimbali ambazo zitakuwa ndani ndani. Na tumeanza na mkoa wa Kilimanjaro.
Ndio.
Kutokana katika tafiti za hivi karibuni kwa magonjwa yasiyoambukizika, nadhani inaongoza mkoa wa Dar es Salaam, unafuata mkoa wa Arusha and then mkoa wa Kilimanjaro. Sawa. Na pia tumeenda wilaya ya Rombo kutokana pia na lifestyle ya watu wa Rombo na pia na hizo takwimu za karibu zilivyofanyika.
Lifestyle ya watu wa Rombo maisha. Maanake tumeona juzi tumetoka tu kusherehekea Krismasi hapa, picha nyingi zimekuwa zikitoka huko na nini.
Lakini pia kwa kuongezea hapo, Tafiti zinaonyesha kwamba kuna ongezeko la idadi ya vifo vya chini ya miaka 70 ambavyo kitaalamu vinaitwa premature death, ambavyo vinatokana au vinahusianishwa kwa namna moja ama nyingine na magonjwa yasiyoambukizwa.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo hii ni wazi inaonyesha kwamba pia nguvu kazi ya taifa ambayo ingetakiwa ichangie katika maendeleo ya taifa ya kiuchumi na kadhalika inaathiriwa kwa kiwango kikubwa na magonjwa yasiyoambukiza, na hivyo inapelekea kupungua kwa ule uwezo wa taifa kuendelea kiuchumi na katika nyanja tofauti tofauti.
Ni mambo gani hasa Dr. Frank ambayo mmepanga pia, mfano mnapoanza Rombo, katika kambi hizo ambazo mnaenda kukaa ambayo mtakuwa mnafanya?
Kitu kikubwa ambacho tunaanza kukifanya cha kwanza ni kuanza kufanya, cha kwanza ni tafiti, kujua ukubwa wa tatizo, lakini wakati tunafanya tafiti ni muhimu pia kutoa elimu, kwa sababu watu ambao wanaishi kwenye pengine mazingira ya mjini ni rahisi kupata elimu kwenye redio na matangazo na nini, lakini watu ambao wanaishi mazingira ambayo ni ya vijijini ni ngumu kupata elimu. Kwa kwenye kambi, cha kwanza ni kutoa elimu, kupima watu, wajue namba zao, ndio, wajue pressure, wajue sukari na kuweza kujua kama kweli kuna mawazo ambayo pengine sio chanya kuhusu haya magonjwa, kwamba wanapata watu wenye pesa, wanapata watu ambao pengine wanaishi maisha fulani, lakini watu wa vijijini pia wanaweza kupata kwa sababu ya ni mtindo wa maisha. Kwa hiyo watu wa vijijini bado hawajaelewa, kwa lazima tuwapime kujua pengine mtu anaishi na tatizo, kwa sababu matatizo mengi hayajionyeshi. Shinikizo la damu unaweza usio unajua mpaka pengine ikawa imefikia Hatua ambayo ni kubwa zaidi. Saratani pia huwezi jua mpaka ifikie hatua kubwa. Kwa sisi lengo letu ni kwenda kuwapa elimu na kuwapima kuweza kujua, wajue kwamba kweli kama mtu anayo aweze kupata tiba, na kuwapa elimu juu ya jinsi gani ya kuweza kujikinga, elimu ambayo wanaikosa pengine kulinganisha na watu ambao wako mjini.
Wakati mwingine mapokeo yanakuwa tofauti. Tumezungumzia kwenda katika maeneo ambayo hayafikiki kwa urahisi, na wakiona labda huduma ambazo hawazielewi inaweza ikawa sio rahisi pia kuzikubali. Ni kwa vipi pia mtajenga ushawishi hasa katika swala hilo?
Nashukuru kwa swali hilo. Sisi kama taasisi isiyokuwa ya kiserikali tunashirikiana na serikali, viongozi wa serikali pamoja na watoa huduma za afya katika ngazi za vijijini, kumaanisha wale community healthcare workers ambao wana mwingiliano wa moja kwa moja na wale wananchi ambao tunakusudia kuwafikia. Ni rahisi mtu akakubaliana au akaipokea taarifa fulani kwa njia chanya kama akiambiwa na mtu wake wa karibu ambaye wamezoeana kwa namna fulani. Kwa hivyo sisi katika kufanya jitihada za kuitangaza hii huduma tulionayo, pia tumewajumuisha watu kama hao. Tumejumuisha pia viongozi wa serikali kama waganga wafawidhi wa wilaya na mganga mfawidhi wa mkoa wa Kilimanjaro, pamoja na viongozi wa dini ambao tunaamini kupitia matangazo yao, kupitia kuwahimiza wale watu walioko karibu nao, tunaweza tukapata idadi stahiki ya wananchi tunaokusudia kuwafikia.
Asante sana. Sasa unajua nyie madaktari mmesoma, mngeweza mkasema bwana, sisi tukae mjini tufanye kazi kwenye hospitali tulipwe mishahara mizuri, lakini mmeamua kwenda kusaidia huko vijijini. Sio ni kazi ambayo mmeamua kujitolea, kwa maana kwamba mtakavyoenda kutoa huduma kule mtakuwa mnatoa kwa misingi ipi? Kwamba ni watu watakuwa wanalipia na mnatoa kama wanavyopata huduma hospitali, ama mtakuwa mnatoa kwa misingi gani hasa?
Huduma hizi kwa malengo yetu, huduma hizi ni bure kabisa, na pia lengo la kuanzisha taasisi hii sio ya kiserikali ilikuwa sio kwa ajili ya kujipatia kipato, sawa. Kwa hiyo ndio maana pia tunatamani watu ambao pengependa pia kushirikiana na sisi kufanikisha dhima hii na maono yetu, tungefurahi sana. Kwa hiyo kwa wote ambao watakaoshiriki kwenye kambi za afya, huduma zitakuwa ni bure na vitu vyote ambavyo vitafanyika vitakuwa ni bure. Lengo hili ni kwamba tunatamani tumesoma udaktari, tumemaliza, tunatamani kurudisha katika jamii kile ambacho tumekisoma, kile ambacho tumekipokea, na pia inatuumiza sana kuona kwamba watu wanateseka, na pia sisi kama vijana tunaweza tukafanya mabadiliko chanya. Na pia lengo kubwa kabisa ambalo tulikuwa tunataka kupambana nalo ni kwamba sasa hivi kuna ongezeko ya madhara yatokanayo na magonjwa haya yasiyoambukizika. Kwa mfano, kuna wagonjwa wengi sana sasa hivi wanapata kiharusi, wengine wanapata tatizo la figo. Wanakuja kugundulika baadaye kwamba walikuwa na shinikizo la juu la damu na wengine walikuwa na kisukari. Ila kama wangeweza kupatiwa mapema, madhara haya yasingefikia. Kwa hiyo sisi kama sisi tunatamani kufanya mabadiliko katika jamii. Kwa hiyo kwa malengo yetu sisi ni mabadiliko, wala sio kama kujipatia kipato.
Naam, shukrani sana CEO afisa mtendaji mkuu. Na labda kwa kumalizia, mnalipi la kuambia sasa watu wa Rombo wakati mnakaribia kwenda kuwahudumia, lakini Watanzania kwa ujumla kuhusiana na taasisi yenu hii ambayo imejitolea kushughulikia afya ya jamii?
Kwanza kabisa tunapenda kutoa wito kwa wananchi wote na wananchi wa Rombo ambao ndo tunaanzia hapo.
Ndio.
Kwa kuwa lengo letu pia sio kuishia Rombo au Kilimanjaro peke yake, tuna lengo pia kubwa la kuweza kuifikisha hii huduma kwa wananchi wote wa Tanzania. Tunatoa wito kwanza wa kuzingatia mtindo wa maisha ambao ni stahiki kuweza kujikinga na magonjwa haya yasiyoambukiza. Hicho ni cha kwanza kabisa. Lakini cha pili pia tunapenda kutoa wito kwa mashirika mbalimbali ya kiserikali na yasiyo ya kiserikali pamoja na watu binafsi ambao wanawiwa kuungana na sisi katika kupambana kuyadhibiti magonjwa haya yasiyoambukizwa. Kwa sisi tuko Wazi, tunakaribisha na tutapokea michango au ushauri wa hali na mali kutoka kwa wale wote ambao wanawiwa kushirikiana na sisi.
Asanteni sana na nawatakia kila la heri.
Shukrani
Shukrani sana.
Shukrani sana.